Ilikuwa tuataki kwa haraka na kuto kuwapa Simba nafasi ya kuweza kuenjoy game, na hii ilitokea hafu ya kwanza kabla ya red card, na baada ya red card tukaweza kubadilisha game strategy kwa kutumia counter attack na kukaba low pressure ili tuweze kufanya mashambulizi, na wao wakaona uwezekano wa kuweza kupenetrate ni mdogo, wakawa wanatumia high ball na kuongeza mastriker, at least ndio nao imeweza kuwasaidia kutokana na goli ambao wamepata. Lakini kwa jumla game ilikuwa ni nzuri na yoyote tu leo angeweza kufungwa.
Licha ya mwalimu kwamba umepata red card ya Anwar Jabir, lakini hukuonekana kwamba kuwaamrisha vijana wako sasa waanze kukaba ama kuzuia. Inaonekana bado ulikuwa unafungua, labda baada ya red card, lakini bado mmefungwa, lakini bado ulikuwa unafunguka kutafuta bao. Ulikuwa unaona kama ilikuwa inawezekana bado?
Ya, kilikuwa kinawezekana kwa sababu strategy tulikuwa tunafanya ni low pressure na kufanya counter attack, na pale kwenye uwezekano hakuna counter attack basi tu possess ili tuweze kutengeneza nafasi, na ndicho kilichokuwa kinatokea.
Umepoteza ukiwa nyumbani, labda kwa mechi zijazo unajipangaje sasa?
Cha msingi sisi games za nyumbani kila mmoja ni kushinda, lakini hata leo umeona vijana wangu wamepambana kwa hali na mali, basi kilichotokea ni game. Kwa hiyo tutajirekebisha kwa game zinazofuata tuangalau tuweze kupata matokeo.
Mwalimu, labda ahadi za viongozi kwa wachezaji huenda wakati mwingine zinawaharibu kisaikolojia namna unavyowaandaa.
Motivation iko sehemu zote na hata sehemu za kazi inaweza ikatolewa motivation ili iwe chachu ya kwao kuweza kufanya vizuri, lakini tactical discipline kwa upande wangu ilikuwa ni nzuri kwa sababu game ilikuwa tough, ilikuwa sehemu watu wanacheza sehemu zote, wakipokonywa mpira wanarudi kutimiza majukumu. Kwangu mimi nadhani kulikuwa hakuna matatizo makubwa sana.